Kilichotuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote au wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Anjella. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama alivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye, so almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote wa Tanzania na mahusiano nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje ya Tanzania, namaanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Anjella akiwa anaimba. Kuna jamaa akanitag, so nilivyoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Anjella. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kifupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukiamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na japo kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani-inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Anjella hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtano na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Anjella, ikiwa mimi ni fan number 1. So tukasema kwamba sisi ni vijana wa kimaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team, kwani tushirikiane naye tuka make it official, kwa sababu mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na hatuna msanii wa kike, na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa Anjella Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu bana, anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye All Night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Anjella, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live.
Babake na mamake na Anjella hawa hapa, na wao wameridhia Anjella kuingia mkataba na Konde Gang akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao Anjella akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wafamilia. Naomba tuwapongeze. Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo naomba peni kabisa.
Samahani, mngetuambia na
Nimekwambia mkataba wewe. Unasinzia nini wewe?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya
Ana mhako.
Lakini niwakumbushe mkataba huu unasainiwa sio kwamba Anjella ndo anauona hapa. Ulishapitiwa na wanasheria, kwa maana wanasheria wa Anjella, wanasheria wa Konde Gang, ndio maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Angela ushasaini? Fanya tu,
Uweza mimi kichangu walimletea tu pale.
fanya kama nani? Fanya tu saini mama. Yeah. Asante.
Ile picha ile ndio
Na wewe sign. Na mzee siku na George mzee hapa amesign. Naye afanye hivyo basi huko.
Unakuwa mgumu kama zoo bwana.
Mazoezi
Ya kwangu mimi si ndio?
ni ya kwako, tunaweka huku, patie mkataba wake.
Shika na mkono. Official.
Yes.
Kikubwa cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, lakini pia nashukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa kuniona na kunishika mkono. Sina mengi sana zaidi ya shukrani, na pia ninawashukuru kwa kufika hapa, maana ni moja ya kunisupport. Na pia ningependa kuwakaribisha katika Anjella Welcome Party jioni. Karibuni sana. Sina mengi ila nashukuru na ninawakaribisha pia.
Habari za mchana, waandishi wa habari. Kwa jina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usunga. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Anjella ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu. Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Anjella ana nini. Wengi walimkataa Anjella kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao. Lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndio leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo. Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia. Umemshika mkono Anjella, umemwona anaweza. Ninashukuru uongozi wa Konde Gang kwa kumshauri vizuri Harmonize. Wengine walikuwa wanashauriana vibaya, wanashauri vibaya, hawakuweza kumpata Anjella, lakini uongozi wa Konde Gang ukamshauri vizuri Harmonize, hatimaye Anjella amesainiwa leo hapa Konde Gang. Nasema asante sana Harmonize, Mungu akubariki sana sana sana. Harmonize, umetupa heshima kwa ndugu na jamaa wote. Umetupa heshima kwa mkoa wa Tabora, umetupa heshima wilaya ya Sikonge, hata kijijini nilipozaliwa, na umewapa heshima Tanga kwa mke wangu, Korogwe, Makuyuni kijijini kwao. Tunasema asante, nasema asante kwa niaba yao wao. Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema, nawashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante. Mama, una kitu cha kusema au baba amemaliza?
Naweza nikasema
Karibu, sema kitu.
Karibu sana mama.
Na hasa ukizingatia ni siku ya wanawake duniani. Wanawake wakiwezeshwa.
Wanawake.
Asante.
Imeisha lakini.
Ni wiki. Wiki, mwezi, ni mwezi. Endelee, karibu. Karibu.
kwanza nawasalimu wote na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nachukua nafasi hii kumshukuru Harmonize Namshukuru sana, nilikuwa natamani nafasi hii ya kusema hili neno. Namshukuru sana kwa jambo alilolifanya la kumshika mkono Anjella. Amepigania sana ndoto yake itimie. Na yeye alisema anaweza na nitaweza na nitafanya na nitafika. Aliamini hivyo. Lakini leo Mungu amemsaidia kwa kupitia Harmonize, amemshika mkono na hatimaye ndoto yake imetimia. Nashukuru sana. Nashukuru wote ambao wamesababisha pia kufika hapa alipo. Namshukuru Mjerumani, namshukuru sana. Amekuwa zaidi ya mama kwa Anjella. Nashukuru sana. Asante.
Asante. Asante sana.
Wanyamwezi inakuwaje? Tuna fresh. Mimi sina mengi ya kusema, niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku familia iongezeke, kwa sababu familia yetu tunahitaji kukua zaidi, kuwa na wigo mpana, na ndio maana hata leo kuna kaka zetu wako Nigeria huko akina Skills, tunahitaji familia ikue zaidi. Na niwaombe nyie ambao mmefika hapa, kama ambavyo niliomba mara ya kwanza wakati natambulishwa kwamba naomba muende mkanisupport, mfanye kazi zangu zifike huko mtaani, kwa sababu naamini nyie ndio mnasambaza vitu vyetu, nyie ndio mnasupport kazi zetu.
Tusikilizane, tusikilizane.
So kikubwa mimi naomba msupport Anjella kama ambavyo mmemsupport Ibra, kwa sababu naamini mmenisupport sana mpaka kufika hapa nilipofikia. Sina mengi ya kusema, niseme shukrani sana, ya tuko pamoja.
Endelee.
Okay, so what should I do, man?
Ayi, ayi, ayi.
What should I do?
Njoka hapa.
Yeah, exactly. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, exactly. Good afternoon, ladies and gentlemen. I go by the name of Country Wizzy Gaddafi one more time, father of new generation. Samahani kidogo naongea Kiingereza. I just wanna say, like, I believe na she's talented and she's gonna do big things at the right time because she's in the right hands at the right time. You understand? So all I can say is welcome to the gang. We're proud of you and show them what you got. Show them what you got. You know what I'm saying? Aye.
Habari za mchana waandishi wa habari. Anjella ni msichana ambaye kiukweli for the first time nimemuona ana kipaji kikubwa, ana uwezo wa kufanya mziki ambao pengine hata mwingine akashangaa na akaona kwamba hey, hiki kipaji siku zote kilikuwa wapi. So the way ambavyo mlitupokea sisi, naomba pia muweze kumpokea na Anjella kwa sababu tayari amesha join kwenye team. Kwa hiyo timu imezidi kuongezeka, support kwake iwe kubwa zaidi kama vile ambavyo inafanywa kwa wengine. So karibu sana Anjella, karibu Konde Gang.
We out here.
G. Yeah. Chilling. Chili.
Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Tunashukuru kwanza kwa kufika hapa na sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, na pia vile vile naweza kusema Anjella, karibu sana Konde Gang, ni mwanafamilia mwenzetu sasa. So sina mengi ya kusema, karibu sana Anjella.
Asante mama mlezi wa Anjella Beauty, karibu.
Utasema kitu?
Asante.
Habari za mchana. Ni washukuru sana waandishi wa habari, lakini pia nashukuru sana viongozi wetu wa BASATA, lakini pia wizara na vyombo vyote ambavyo vinasapoti kazi za wasanii. Mmekuwa mkitusupport katika hatua zetu tofauti tofauti, lakini tunashukuru Mungu leo tumeweza kufika hapa, na kama siku zote nimekuwa nikisema, nikizungumza na media tofauti tofauti, sisi Konde Music Worldwide hatuna kikubwa sana, ila kidogo ambacho Harmonize alibarikiwa ambacho ni kipaji chake na akaweza kutengeneza jina kubwa, basi ndo tunalitumia kuangalia namna gani tunaweza kugusa maisha ya vijana mbalimbali ambao wana ndoto na wao ya kufanya vizuri kwenye soko la muziki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana medias kwa sababu mmekuwa mkitusupport sana back to back. Lakini pia ni washukuru sana wadhamini wetu ambao pia ni wadau wetu wakubwa. Msanii wetu Harmonize anafanya nao kazi, Sayona Twist, ndo amewezesha Utambulisho wa Anjella kwa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru Yes Mastermind ambao ni wanafamilia yetu, na pia CRDB Bank kwa sababu Harmonize pia ni balozi wa CRDB. Tunashukuru sana makampuni mbalimbali ambayo yanaendelea kutuamini. Na niwaambie tu sasa hivi tuna wasanii 6, kwa hiyo milango iko wazi kwa kampuni yoyote ambayo inafikiri tunaweza kubeba bidhaa zenu, basi milango iko wazi. Na ninaamini wasanii wetu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana sokoni. Kwa leo tuna party pale ofisini kwetu Konde Gang HQ. Ninaamini kabisa wale ambao wamepata kadi watafika kwa wakati, kwa sababu Anjella ana session refu sana na nyie leo, na ninaamini atafanya vizuri sana. Lakini kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawajapata mwaliko kwa sababu ya nafasi haitoshi kualika watu wote, basi watufuatilie kwenye YouTube channels zetu za Konde Music Worldwide, lakini pia tutakuwa live nafikiri kwa masaa 3 na TVE. Yes. Kwa hiyo naamini kabisa hata ambao hawatafika basi watapata fursa ya kuona kipaji cha Anjella for the first time. Nashukuru sana.
Asanteni.